Hii ndio Soni Waterfalls. Kwa upande huu inaonekana vizuri zaidi kwa umbali kama wa mita 50 hivi kutoka sehemu ya waterfalls maji yanapodondokea. Hapa niko mbali kidogo, ndio maana unaiona kwa mbali na unaiona vizuri na unaiona yote. Unaweza kuona kuna ile ndogo kabisa upande wa pili na kuna hii kubwa kabisa ambayo inatiririka, inatiririsha maji upande huu hapa. Karibu sana, tusogee karibu. Yeah, tushafika Ndoro Waterfalls. Unaweza ukaiona hapo vizuri zaidi. Na waterfalls moja amazing sana, kubwa, inapendeza, inavutia, kelele za maji kibao. Yeah, maji yanasadikika yanatoka mlima Kilimanjaro kwenye zile chemchem zinazopatikana katika eneo lile. Wow, na haya ndo mazingira ya eneo letu hili la Ndoro Waterfalls. It's awesome, kumependeza, kumetulia. Natamani, natumai mwenyewe pia utakubali kwamba eneo ni lizuri, kunafurahisha, kunavutia, kunapendeza, na zile kelele za maji ndo haswa kabisa zinafanya eneo liwe so unique. Wow, this is Ndoro Waterfalls. It's awesome. It's your boy Sein katika ulimwengu wa adventure. Nimekuleta mazingira haya uweze kujionea kwanza, pili uweze kujifunza, na tatu uweze kuamini kwamba kuna vitu vizuri sana na vingi mno ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yako. Fanya hima uweze kufika maeneo haya, uweze kufurahi, uweze kuburudika. Na imani utaenjoy sana ukifika mazingira haya. Karibu sana.
Ya, hiyo ni Sanje Waterfalls ambayo inapatikana katika safu ya milima ya Udzungwa kama unavyoiona, inapendeza, inavutia. Ona namna inavyotiririsha maji, wewe mwenyewe utaifurahia. Ya, na huko pembeni ya eneo hili ni zuri sana, limezungukwa na mimea na miti na mimea ya aina mbalimbali kama unavyoona, kunavutia, kunapendeza. Ya, ni sehemu nzuri ya kuja kupumzika, japokuwa kuna safari kama kilomita 3.5 hivi mpaka kufika hapa kutoka chini, yani ni kwamba unapanda mlima kilomita 3 mpaka kuja kufika katika waterfall hii. Ila ukifika juu tu, hata kama ni uchovu ni nini, utafurahi, utaenjoy na uchovu wako wote utausahau. Karibu sana Udzungwa Mountain, HK Adventure and Tour, tunakusafirisha, tunakupeleka maeneo ya adventure, uende ukafurahi, ukaburudike, ukajifunza, ukajionee mambo mapya mageni na ambayo hujawahi kukutana nayo katika maisha yako. Wow. Stage ya pili ya Sanje Waterfall. Kuna stage tatu. Ile tuliokuwa mwanzo ilikuwa ni stage ya tatu, hii stage ya pili, alafu stage ya mwanzo iko chini kabisa ambayo kwa nje imechora kama ramani ya bara la Afrika hivi. What a beautiful view. It's awesome, man.
Bado.